Basi leo ndani ya Kaamna, kumbuka hii ni series kali kutokea India, lakini tunaipiga katika lugha ya Kiswahili na inakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Leo tunamwona Vaibhav anamwambia Roni, siku za hivi karibuni nimekuwa sina furaha kabisa. Hivi mpaka lini nitakuwa najidai kuwa nampenda Akashia? Maisha yangu yalikuwa na furaha sana nilivyokuwa peke yangu, lakini maisha ya sasa hivi huyu mwanamke amekuwa mbishi. Na Roni anamwambia kuwa huyu mwanamke sio kwamba wewe ndio unamdanganya, bali yeye ndio anakudanganya. Kumbuka Akashia aliacha familia yake, mume pamoja na mtoto, kwa ajili ya tamaa za mali zako ulizonazo ili azipate. Ujue tu ya kwamba siku utakayefunga naye ndoa hautaweza tena kumdhibiti. Atapanda kwenye kichwa chako, aye ndo atakudhibiti, atakutawala kwa kila kitu. Haya ni maneno ya mzee Roni akiwa anamwambia Vaibhav, lakini Vaibhav anaonekana kumpiga Akashia chenga mara kwa mara kuhusiana na swala lao la ndoa, lakini Akashia ushawishi wake unaonekana kumzidi Vaibhav. Lakini upande wa pili tunamuona Manav anasema sasa ni muda wa kubadilisha maisha na mpango wa kuhama kwenye nyumba na kuhamia nyumba nyingine, na wanaanza kukusanya vitu. Lakini mwalimu ambaye anajulikana kama Madam Sakshi naye pia anamwambia Manav, kama unahama kwenye hii nyumba na mimi nataka niende sehemu nyingine, niende nikajaribu maisha yangu upya. Lakini mtoto wa Manav anakasirika kitendo cha mwalimu Sakshi kutaka kuondoka kwa sababu alishakwisha kumzoea sana. Lakini mwalimu Sakshi anamwambia Manav, itabidi ujitahidi kumlea mtoto wako vizuri, amenizoa muda mrefu, lakini tiripui sitakuwa na uchaguzi. Yapi mengine yatakayojiri ndani ya Kaamna? Vipi ndoa ya Akashia pamoja na Vaibhav itafanikiwa? Lakini upande wa pili, vipi mahusiano ya Manav pamoja na mwalimu Sakshi watafanikiwa kuendelea kuishi pamoja? Lakini bifu zito kati ya Mr. Manav pamoja na Vaibhav, kila mmoja akiwa anamtunishia mwenzake misuli. Yapi mengine yatakayojiri? Usiache kusubscribe chaneli yako ya Kiswahili. Karibu sana.